Tasnia ya muziki nchini Rwanda imepata pigo kubwa baada ya msanii maarufu sana nchini humo Yvan Buravan kufariki dunia. Hii ni taarifa ambayo imetolewa usiku wa saa 8 Jumatano hii kupitia akaunti yake mwenyewe ya Instagram. Taarifa yenyewe imesema, "It is with unimaginable sadness that we announce to you the untimely passing of our beloved Yvan Buravan, which occurred tonight in India, where he was undergoing treatment for pancreatic cancer." Kwa hiyo anasema kwamba ni huzuni kubwa kutangaza kifo cha mpendwa wao Yvan Buravan ambaye amefariki usiku wa leo akipatiwa matibabu nchini India, matibabu ya saratani. "Yvan Buravan was a genuine soul that radiated happiness to everyone around him. He motivated all of us to love our country and our culture." Anaeleza kwamba Yvan Buravan alikuwa ni mtu fulani hivi mwenye roho halisi ambaye aliambukiza furaha kwa mtu yoyote ambaye alikuwa karibu naye ama aliyemzunguka, na vile vile aliwapa hamasa kuipenda nchi yao pamoja na utamaduni. "His loss will be immensely felt by his family and friends and throughout our industry," kwamba kifo chake kitahisiwa ama kitagusa familia pamoja na marafiki zake katika tasnia nzima ya muziki nchini Rwanda. "We are certain that our community will remain united as we go through this unspeakable tragedy. May he rest in peace." Kwa hiyo uongozi umeandika hii taarifa ya kuhusu kifo cha Yvan Buravan. Watu mbalimbali wamecomment hapa akiwemo AY amewahi kufanya naye collabo, ameandika "oh no" na kuweka emoji ya kusikitika, pamoja na watu wengine wengi sana wamecomment hapa, kwa sababu huu ni msiba mkubwa sana kwa nchini Rwanda, katika muziki wa Rwanda. Hii ni post ambayo imewekwa nimesema saa 8, na ndani ya saa 1 imekwisha pata comments nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. So kwa Kiswahili, pancreatic cancer ni saratani ya kongosho. Huu ndo ugonjwa ambao alikuwa nao, saratani ya kongosho, na alikwenda kutibiwa nchini India, na ndo hivyo mauti yamemkutia nchini humo. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amen. Yvan Buravan, karibu sana kwenye exclusive interview hii kwa mara ya kwanza hapa SNS.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa kwa SNS. It's been some time that I know SNS na nashukuru kuwa na mimi nimefika. Asante sana.